South Africa.
Si ndio?
Yeah.
Sisi ushindani wetu ni sawa na South Africa. We have to be fair.
Haufanani, lakini pia kitu kingine Ashraf, watu ambacho wanajaribu kuconsider, ambayo hata mimi pia naweza nikaconsider kwamba alivyokuwa mwanzo na alivyokuwa labda pengine msimu uliopita ni tofauti.
Ndio nimetoka kufanya clarification hapa kwamba kuna watu wawili ambao ni bora kuliko yeye. Sasa kwa level ya Mamelodi kuna watu wawili wengine ambao wanacheza ni bora kuliko yeye.
Unajua kuna ile kwamba Ashrafu na Evans wote ni wafungaji. Lakini wewe level yako unafanikiwa kufunga magoli 18 kwa msimu. Evans anafanikiwa kufunga magoli 20 kwa msimu. Msimu unaofuata unafunga magoli 14. Evans anafunga magoli ngapi? 20 labda. Amestick kwenye ile level yake. Lakini wewe umeshuka kwenye ile level yako.
Na nimecheza mechi ngapi? Kwa sababu tuangalie kwenye, unajua ni simple, kwa sababu ukienda kuangalia kwenye hiyo misimu miwili ambayo umesema ameshuka kiwango, idadi ya mechi kwanza alishawahi kupata injury, idadi ya mechi ambazo amecheza ni chache. Nimekuambia kuna washambuliaji wawili wengine ambao walikuwa ni bora, walikuwa wanafanya rotation. Msimu ambao yeye amefunga goli 6 sijui, Ikram Lena kafunga goli 12, sijui kafunga goli 14.
Kitu cha kwanza kilichoanza kumweka nje kilikuwa ni nini? Ni majeraha.
Alivyorudi bado competition ilikuwa kubwa. Mamelodi walikuwa washasajili mchezaji mwingine tayari ambaye anafanya vizuri kwenye hilo eneo. Unavyorudi kumkuta mwenzako anafanya vizuri, wewe unatakiwa kufanya nini? Kupambana kuona namna gani. Lakini pia tunaangalia malengo ya Mamelodi. Kwa hiyo hupewi namba kwa hisani, si ndio? Kuna watu wawili wanafanya vizuri kuliko yeye kwa wakati huo.
Yeah.
Si anafungaje na anapata, yani anafungaje magoli mengi na anakuwa benchi,
Yaani unajua kwenye issue ya kuwa benchi, kwa sababu kama msimu uliopita tumecheza almost karibu mechi 14.
ambazo hizo mechi 14 zote hizo hajaanza moja kwa moja. Ukienda
Ameanza nusu ya hizo mechi ni ameanza.
sijui ni sawa nusu ameanza kwenye hizo mechi.
Unajua mimi ambacho naweza nikawa najaribu kuungana na watu wengine ni tunazungumza maporomoko. Yaani kuanza kufunga goli 20 na 10 na 10 na unakuja goli 6, goli 6, goli 3. Ingekuwa ni mtu ambaye hachezi, ningekuwa nasema yes, huyu mtu hata rate yake ya kufunga inapungua ni kwa sababu game time pia inakuwa ni ndogo. Lakini ni mtu tunazungumza umecheza mechi 13. Watu wakijaribu kuiwaza klasi yako na kinachotokea hapa ndo kunakuwa kuna mashaka.
Msimu wa mwisho Cristiano Ronaldo wakati anatoka Manchester United alifunga magoli mangapi?
Alikuwa na goli 18.
Alikuwa na magoli
Na ndo alikuwa mfungaji wa club Yes.
Manchester United kwenye mashindano yote, si ndio?
Yes.
Kwenye mashindano yote.
Yaani kwenye ligi tu alifunga goli 18.
Msimu uliofuata akiwa baada ya yeah.
Ndio alienda Uarabuni.
Msimu wake kwanza alifunga goli ngapi?
Alikuwa na almost 20 plus.
20 plus, ndio?
Yes.
Sasa hivi
Hazifiki.
hazifiki, si ndio?
Ndio.
Ups and down huwa zinatokea kwenye football.
Lakini tunaangalia hiyo downfall yako iko vipi, kwa sababu tunazungumza huyu mtu toka ameanza kudrop hakuna siku amerudi juu. Yaani hakujatokea msimu akarudi juu kuliko msimu uliopita. Ndio mashaka ya watu yalipo. Kwa sababu Ashrafu,
Wapi?
Kwamba alikuwa
Yani alikuwa wapi?
anafunga magoli 14, 16, amerudi
Wapi?
tunazungumza ametoka kufunga magoli 20 na unakuja kufunga magoli 16, unafunga magoli 12, unafunga magoli 6, magoli 6, magoli 3.
12, 11.
Watu wanaanza kujiuliza, yani kutoka 20 mpaka leo tunazungumza magoli 3, kuna kitu hakiko sawa. Inawezekana injury pia imechangia wewe kutokuwa na uwezo wa kucheza kama ilivyokuwa mwanzo. Kitu kingine ambacho kinaweza kikawa kinahusika hapo ni namna gani unaweza kumshawishi mwalimu. Lakini kwenye eneo la kumshawishi mwalimu, tunazungumza game time umepata. Ungekuwa hupati, tungekuwa tunasema kweli huyu mtu alikuwa hachezi. Lakini ana wastani wa kucheza zaidi ya mechi 10 kwa msimu. Lakini bado tukirudi kwenye idadi ya magoli anayofunga hairidhishi. Na ndio maana ukiangalia kwa nini amekuwa hachezi, kuna watu wapo wanapata hiyo game time na wanatoa kile ambacho yeye alikuwa anakitoa kabla.
Okay.
Kitu kingine ni issue ya umri. Leo huwezi kumweka Peter na mtu kama Reina wakawa wana compete kwenye hiyo level, kwa sababu mwalimu anaamini energy alionayo huyu mtu sio ambayo anayo Peter. Yaani kuna vitu vingi ukiangalia vinachangia. Leo hii tunazungumza sio mchezaji ambaye Mamelodi alikuwa anamfikiria.
Kwani Kagere kafika hapa kafunga, alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa na 30 plus.
Plus, ndio?
Yes.
Akaja akafunga, akafunga, kaondoka, si ndio?
Yeah.
Ukimwangalia Peter Shalulile We all agree kwamba akatoka kwenye ligi ngumu ukicompare na ligi yetu.
Yeah.
Yaani ligi ambayo kila siku tukikaa hapa kwenye mic tunasema ma center back wengi wanakuwa wanafanya makosa kujirudia. Hata makocha huwa wanakiri. Ndio. Mimi nakubaliana na wewe kwamba performance yake imedrop kama mfungaji, kwa sababu mshambuliaji wa mwisho tunakujaji kwa nini?
Yeah. Magoli.
Magoli unayofunga. Wao wakamuona kuwa hatoshi. Lakini level ya ushindani kati ya ligi iliyopo kule na ligi yetu ni sawa?
Sio sawa, na ndio maana kuna wachezaji walitoka huko na wameshindwa kuperform kwenye ligi hii. Alikuja hapa Skudu kwenye ligi, si kwenye ligi yenye
Skudu katokea timu gani?
Marumo Gallants
ushindani, tunazungumza ni kwenye ligi yenye ushindani.
Ndio sawa.
Lakini kinachotokea Marumo,
Katoka. Sasa ule usajili ulikuwa usajili kwanza kafika hapa. Yani
ndio maana anasema, yani unajua kuna
Skudu hakuwa na namba bwana kwenye Yanga. Kwanza kafika unajua kafika hapa kawa option.
ndio maana anasema inawezekana pia hata Shalulile sisi tunaamini ni top striker, lakini kwa
Sawa, yani
akafika akawa option.
mwalimu akaamua kumpendelea Depu kwamba wewe ndio utakuwa kiongozi kwenye timu yangu.
Huyo kamrequest mwalimu.
Sawa.
Baada ya kuona kwamba yuko available.
Kwani mwalimu si ndo alimrequest Buba na Buba akawa hachezi? Si mwalimu ndo alimrequest na akawa hachezi vile vile?
Yaani mimi ninachotaka kuamini au mimi namna ambavyo naona, sawa eh? Yani kitakachomkwamisha, let's say akishindwa kuperform, sababu nyingine tu za mchezaji bora ambaye anaweza katoka ligi moja kaenda ligi nyingine, lakini sio kwamba kuna ushindani ambao utamfanya yeye ashindwe kufunga. Akishindwa kuperform, kuna sababu nyingine tu nyingi ambazo zinaweza kuwa ndani ya uwanja au nje ya uwanja ambazo zinampelekea mchezaji. Tushaona, achana na huyu ambaye ame drop performance. Tushawahi kuona wachezaji ambao wanatoka wakiwa wa moto ligi moja wakienda ligi nyingine wakashindwa kuperform, si ndio?
Ndio hao ambao mimi wazungumza MVPs kibao wamekuja hapa na
Wanashindwa kuperform, si ndio? Sio kwamba yeye hajui, lakini kuna vitu vingi ambavyo ukikaa ukizungumza naye anakwambia. Kwa Peter, mimi siamini kama age ni issue ya kuja kumfanyia kuja kushindwa kuperform kwenye ligi yetu hii. Akishindwa kuperform, maybe kuna sababu zingine ambazo anaweza yeye kukaa naye akakwambia labda hafiti kwenye mfumo, tutashangaa mwalimu wewe ndo alikurequest, au pia ligi imekuwa ngumu pia kwa upande wake, ameshindwa kuadapt mazingira ya nje ya uwanja. Alikuja Carlinho hapa, Carlos Carlinho, kama unamkumbuka Yanga, alitoka Angola yule, si ndio?
Ndio.
Ni mchezaji mzuri, lakini alishindwa kuishi Tanzania kwa sababu mazingira ya hapa hakuelewa. Yaani alikuwa mbona anaishi maisha ambayo ni tofauti na wenzake wanapenda wakija hapa, lakini ilikuwa ni tofauti. Kwa hiyo kunaweza kukawa na sababu za nje ya uwanja na ndani ya uwanja. But to me naamini Peter ana huo uwezo wa kuja kuwasaidia hao Yanga. Mfano tuna story ya David Henderson hapa. Wanataka nini Chelsea kwa Henderson?
Uzoefu.
Okay. Haina noma.
Noma gani sasa? Sasa wanataka tu uzoefu, kwani wanataka nini tena?
Si ndio nasema haina noma.
Basi sawa, tupo bado na tunaendelea kuwepo hapa. Tulikuwa tunamwangalia Peter Shalulile. Maoni yako pia yanazingatiwa, tuambie wewe unavyoona ataisaidia Yanga kwa kiasi gani akitua, na leo atazungumza saa 4:30. Kwa hiyo endelea kufuatilia huko kwa kina Yanga na kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ili iweze kufahamu nini ambacho atakizungumza. Bado tupo na tunarejea hapa hivi punde.